Mambo makuu sita, mambo makuu sita ambayo Mungu anatumia kuondoa uovu ndani ya mtu. Mambo makuu sita ambayo Mungu anatumia kuondoa uovu ndani ya mtu na kumfanya awe mtakatifu kabisa kama yeye alivyo, na kumfanya awe mtakatifu kabisa kama yeye alivyo. Tarudia wale ambao wanaandika, ujumbe unasema mambo makuu sita, mambo makuu sita, mambo makuu sita, mambo makuu sita ambayo Mungu anatumia kuondoa uovu ndani ya mtu. Mungu anatumia kuondoa uovu ndani ya mtu na kumfanya awe mtakatifu kabisa kama yeye alivyo, na kumfanya awe mtakatifu kabisa kama yeye alivyo. Kwa yako mambo makuu sita ambayo tutajifunza moja baada ya jingine. Ni muhimu kuandika ili iweze kukusaidia. Mambo makuu sita ambayo Mungu anayatumia kuondoa uovu ndani ya mtu na kumfanya awe mtakatifu kabisa kama yeye alivyo. Kiangalia andiko letu katika waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari ule wa 15 na 16. Anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Yaani kama yeye Mungu aliyekuita alivyo mtakatifu, anasema nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Sikia 16, anasema 16, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa ili ufikie hivi viwango vya wewe kufanana na Mungu, anasema mtakuwa watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Kwa ili uwe mtakatifu kama yeye alivyokuita alivyo mtakatifu, anasema na wewe unatakiwa uwe mtakatifu katika mwenendo wako wote. Sasa unafikaje viwango vya kuwa mtakatifu? Kuna kanuni, kuna taratibu ambazo Mungu anatumia kumfanya mtu kuwa mtakatifu kabisa. Amen. Sasa nataka unisikize kwa makini. Sikilize kwa makini. Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neno hili ambalo Bwana umelileta kwetu mchana wa leo na kutufundisha kwa habari ya mambo sita unayotumia kumfanya mtu kuwa mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Asante kwa neno hili ambaye anasikiliza aliyoko mahali hapa, Mungu, nami namwachilia mikononi mwako. Roho Mtakatifu, chukua nafasi, uliye mwalimu wa kweli, Mungu ufundishaye, tupate faida. Kwa jina la Yesu Kristo najitisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Adui huna nafasi katikati yetu. Moto wa damu ya Yesu kapitipe mahali hapa na utukufu wa Mungu kaifunike nyumba yake katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ikiwa wewe umemfuata Kristo, basi tarajia mambo haya sita atayatumia katika maisha yako kukukamilisha. Arudie. Ikiwa wewe umemfuata Kristo, basi tarajia mambo haya sita atayatumia katika maisha yako kukukamilisha. Atayatumia kukukamilisha. Ikiwa umeamua kumfuata Kristo, ikiwa umeamua kuwa mteule, kuwa mfuasi wa Kristo, basi Mungu atatumia mambo haya sita kama apendavyo Kukukamilisha. Mambo haya sita ni kama ifuatavyo. Nataka uyaandike alafu nitaanza moja baada ya nyingine. Moja, damu yake. Atatumia damu yake kukusafisha. Atatumia damu yake kukusafisha. Jambo la pili, neno lake. Jambo la pili, neno lake. Jambo la tatu, moto. Jambo la tatu, tunatakasa, tumia moto kutakasa, tutaona. Jambo la nne, fimbo. Jambo la tano, pepeto. Jambo la tano, pepeto. Jambo la sita, dawa. Tarudia haraka haraka wala ambao: damu, neno, moto, fimbo, pepeto na dawa. Sasa tuanze jambo la kwanza, damu. Kumbuka sisi sote tulizaliwa na deni la dhambi, hivyo tulistahili hukumu ya mauti. Sasa tuangalie kitabu cha Warumi sura ya 6 na mstari wa 23. Warumi sura ya 6 na mstari wa 23. Lakini deni hilo lilikuja kulipwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa kifo chake pale msalabani. Hebu tuangalie, tusome.
Kitabu cha Warumi sura ya 6 na mstari wa 23. Kitabu cha Warumi sura ya 6 na mstari wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Anasema, rudia tena.
Kitabu cha Warumi sura ya 6 na mstari wa 23.
Ndiyo.
Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Mshahara wa dhambi ni mauti.
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Yes, 5:8, Warumi 5:8.
Warumi 5:8 Biblia inasema, bali Mungu aonyesha pendo lake. Kitabu cha Warumi sura ya 5 na mstari wa 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali nini? Warumi 6 anasema wote tumefanya dhambi, na mshahara wa dhambi nini? Ni mauti. Kwa hiyo ilimbidi Yesu aje, alilipa deni lake kwa kifo chake pale msalabani. Maana kila aliyezaliwa alizaliwa na asili ya dhambi. Kwa hiyo ilitakiwa Yesu aje alipe lile deni la dhambi kwa kifo chake msalabani, akatununua kwa damu yake. Sasa sura ya 5 anazungumza, anaendelea kusema Yesu alionyesha pendo lake kwa kumwagika kwa damu yake. Sote tumepokea msamaha wa dhambi bure kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anaonyesha pendo lake kwamba kwa kule kufa msalabani kwamba ametununua kwa damu yake bure. Tumepata neema ya wokovu bure kwa wewe kumkubali Yesu. Ukimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, unapata msamaha wa dhambi bure kwa kumwagika, maana tayari alilipa deni la nini? La dhambi pale msalabani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa tunaona ambavyo tunapata ukombozi kupitia damu yake. Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kukubaliwa na Mungu kwa uwezo wake mwenyewe. Hakuna mwanadamu chini ya mbingu anayeweza kukubaliwa na Mungu kwa ajili yake mwenyewe, kwa uwezo wake mwenyewe, kwa nguvu zake mwenyewe, kwa utakatifu wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sana. Kwa hiyo damu ya Yesu imekuwa hatua ya kwanza ya sisi kukubaliwa na nini? Na Mungu. Tunaona damu ya Yesu imekuwa ni hatua ya kwanza ya sisi kukubaliwa na yeye. Ni pale tu unaposogea mbele za Mungu na damu ya Yesu ndipo unapata neema ya kusogea patakatifu pake. Ndio maana kusoma kwenye Waebrania anasema tunao ujasiri wa kusogea kwenye kiti cha rehema kwa damu ya Yesu. Ni Mungu ametupa neema pale tu kwa kule kumkubali Yesu kuwa Bwana, unapata neema ya kuitwa mtoto wa Mungu, kwa sababu ni damu ya Yesu ndio inatustahilisha sisi kuitwa watoto wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaweza kupokea msamaha kweli, tunasamehewa, lakini dhambi bado ikawa ndani yetu. Na hii ndio kusudi la Mungu, atusamehe tu, alafu atuache tuendelee kuwa watumwa wa dhambi ndani kwa sisi. Kwa tunaona unaweza ukawa umeokoka. Tunaona kama Paulo anazungumza kwenye ile Warumi sura 7, anasema nitakalo kulitenda silitendi. Ni ile dhambi iliyo ndani inanisukuma kufanya nisichotaka. Kwa unaweza ukaokoka, lakini ndani kwa bado kuna vitu ambavyo bila Mungu kutumia haya mambo kukukamilisha hauwezi. Akituacha hapo tutarudi tulikokuwa. Wokovu ni mchakato. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Paulo anazungumza, anasema jamani, mwenzenu natamani kufanya jema, natamani kufanya zuri, lakini nashindwa. Kila nataka kufanya zuri nafanya lililo baya. Nini? Anasema ni ile dhambi iliyo ndani. Kuna ile asili iko ndani, kuna ile tabia iko ndani, kuna ile dhambi tuingayo kwa upesi iko ndani, inanifanya nifanye ambazo sitaki kufanya. Sasa ukishaokoka, jambo la kwanza umetakaswa. Mungu anatumia haya mambo sita ili kukukamilisha uwe mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo kusoma Wagalatia anasema mwili wangu nimevaa chapa za nini? Za Kristo. Sio mimi naishi, bali Kristo anaishi ndani. Yule ambaye kwanza alisema jamani, natamani kufanya mema siwezi. Leo baada ya Mungu kumkamilisha kwa mchakato huu, anafika Warumi anasema sio mimi naishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Anasema mwilini mwangu nimebeba chapa za Kristo, mtu asinitaabishe. Nini? Huyu aliyekuwa ameshindwa, baada ya mchakato wa muda sasa amekamilishwa. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Sasa unakuwaje hapo? Kuna hatua, kuna process ambazo unatumia kufikia huo utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sio lengo la Mungu kutuacha hivi tulivyo. Hata mtu mwenye upendo wa dhati wa yule aliyekosewa, naye anapoona amemsamehe, huwa hamuachi tena kesho arudie kosa lile la kwanza. Kwa hivyo tuangalie unapokuwa umefanya kosa kubwa, utajikuta mtu aliyekusamehe lile kosa hautaki tena urudie kosa lile, si ndio? Umefanya kosa kubwa alafu umesamehewa bure. Utajilinda ili kwamba usije ukarudie kosa ambalo ulimkosea yule mtu wa kwanza. Ndio maana Mungu mara moja, Mungu anapopokea msamaha wa dhambi zetu, mtu anaanza hatua ya utakaso. Unaweza kaandika hii hapo, ndipo ilivyo. Kwa mara moja Mungu anapopokea msamaha wa dhambi, huyo mtu anaanza hatua za utakaso wa Mungu ambao sasa hufanywa na Roho Mtakatifu aliyeingia ndani yake. Ndio hapo tunapochukua hatua ya pili sasa. Unapopokea msamaha, umemkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, amekusamehe dhambi zako, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Sasa anaanza hatua, mchakato wa kuelekea utakatifu. Wengi utakuwa shahidi, wakati ulipokuwa umeokoka siku ya kwanza utajikuta. Mimi wakati nilikuambia, wakati sijaokoka nilikuwa napenda sana muziki, pombe na nini. Baada ya kuokoka, ukipita sehemu muziki unapigwa, unakuta mguu umefanya nini? Umeanza na wewe. Kwa sababu ulikuwa nini? Shindwa, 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 mimi nimeokoka. Tayari umeokoka, lakini kuna vitu bado vinakushikilia.
Sana. Kwa maana kunielewa kidogo, utajikuta ulipookoka tu, si vyote viliondoka. Kama ni tamaa bado zimo, kama ni uongo bado, kama ni hasira bado. Unakuta kila unapozidi kukua, jamani, mimi nilikuwa na hasira, siku hizi zinaondoka zenyewe. Unashangaa, unashangaa, hivi mimi ni yule, mimi ni yule. Zamani nilikuwa ni mtu akiniuzi yani, lakini kila unapokaa kwa Mungu unashangaa kila siku kwa siku vitu vinaondoka, kimoja baada ya kingine. Bwana Yesu, ndio maana akasema usihukumu, usije ukafanya nini? Sasa unaenda kumhukumu mtu ambaye ametoka kuokoka, ukamwona hata kwa sababu wewe sasa uliokoka wewe, mbona bado unatukaa? Mimi nilijua hapa hamna kitu. Huyu bado mtoto amezaliwa, wala hawezi kutembea. Maana kuja nikajifungua mtoto ana mwezi mmoja, wewe mwambie kaa chini. Ukakalishe, ule ukakalisha katoto kana mwezi mmoja, kana wiki tatu, unaona ukakalisha. Hebu kaa, mbona njiwa anakaa? Kaa na wewe. Watakuwa na wewe ni nini? Nikisha maana umri wake bado. Amen. Hata ukiokoka umekuwa watoto wa Mungu, anaokoka, anazaliwa na kuwa ni kachanga. Bado kanahitaji maziwa, hata kakilia, akasemi ni katite, akasemi kenyewe kanalia tu. Kwa hata mtu anapookoka katika ulimwengu wala anakuwa ni mtoto mchanga. Huyo anahitaji maziwa, wala sio chakula nini? Ukianza ukapa kale makande saizi watakupeleka jela bure. Kwa mimi napenda makande, babake anapenda makande, mimi napenda, hebu kapa makande katoto kangu. Si katoto kako ndio, lakini ukikapa makande ujue jela inakuita. Kwa sababu umri wake bado anahitaji maziwa. Haleluya. Kwa anaanza maziwa, hata maji hawampi. Anataka maziwa tu bila maji. Ikifika wakati anakumpa tu maji. Ikifika wakati anakumpa uji laini kidogo, uji laini unaanza kuondoka. Hivyo anakuwa mwishowe unaanza kumwambia, mwanangu, nenda sokoni kaniletee kitunguu. Nenda pale kanini, basi unaanza kujivuna kwa sababu amepita kwenye taratibu. Leo mtoto kama yule akizaliwa leo afu aanze kutembea, utamkimbia. Ameng'aa, mama, nataka uji, nataka uji. Hey, hey, dudu gani nimesai? Alafu kameamka, mama, nataka uji, mbona nikimbia? Lakini kaamka kana kufuata. Utatimua mbio hapa. Wanakushikia Burundi. Na mtoto ni wa kwako kwa sababu hajafuata kanuni za ukuaji. Bwana asifiwe sana. Sasa tuone namba B. Hatua ya pili ya kukamilishwa, neno la Mungu. Biblia inasema neno ni kama maji ambayo yanasafisha. Tuangalie Waefeso sura ya 5 mstari wa 26 na 27. Waefeso sura ya 5 mstari wa 26 na 27.
Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 26 na 27.
Ndio.
Biblia inasema apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Waefeso 5:26.
Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Unasikia, ili makusudi
Alitakase kulisafisha
na kwa maji katika nini?
Katika neno.
Kwa tunaona neno ni kama maji. Ili kusafisha unahitaji neno. Ukweli unaofundishwa ukiujua, kama ulikuwa muongo unaambiwa uongo ni dhambi. Kumbe ni dhambi. Neno limekataa, tayari imekusafisha uongo. Maana unajua ni dhambi. Kiburi hivi kwa neno la Mungu ni kama maji. Kwa anasema hapo, anasema ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Kwa neno, Mkristo ambaye hasomi neno hawezi kutakaswa. Au ukisikia neno la uongo, baada ya kutakaswa linakuchafua. Alo, si ni maji? Ili ukichukua maji yale ya barabarani, yale machafu kaoga. Ya jamani, nasikia jasho. Nimeimba sana leo, nasikia jasho. Alafu ukaenda kuchota maji ya barabarani, ufanye nini? Uoge jasho, unakuwa mweupe au unazidi kuwa mchafu? Kwani kwa sababu ndio maana hata neno, kuna Limekuwa neno la kumchafua, hata alichokuwa nacho kinaondoka. Unasema huyo alikuwa mzuri, nini kimemkuta? Alikutana na neno chafu, baadaye ya kumsafisha likamchafua. Kwa hata ule usafi aliokuwa nao kidogo, alipooga yale maji machafu akawa mchafu kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Kuwa makini, kwa tunahitaji neno la Mungu. Lakini 27 anasema apate kujiletea kanisa tukufu moja lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Si kama naongea na mtu, nasikia? Ili Mungu ajitwalie kanisa takatifu, kwanza amelitakasa kwa damu, alafu jambo la pili analitakasa kwa neno. Haleluya, analiosha. Ndio maana tulikuwa ni wajinga, tulipofahamu ukweli unatuweka huru, na tumeanza kufanya kama neno, tunatakaswa. Kwa kazi ya wahubiri na Mkristo ni kulisoma neno ili kusafishe, likutakase, uwe mtakatifu, uwe kamili, bila mawaa wala makunyanzi. Yaani anataka nguo yako isiyo imejikunyanga kunyanga. Unapookoka bado nguo yako ina nini? Kwa neno kazi yake ni kusafisha, ni kuondoa kunyanzi la hasira. Pameshasafishika hapo. Anasogea kidogo. Alikuwa na kiburi, anasafisha. Unaona? Ili lisiwe na makunyanzi, apate kuletea kanisa tukufu ambalo watu wakiabudu Mungu wanasikia uwepo wa Mungu. Haleluya. Watu wakiomba, maana kanisa tukufu, tukufu lisilo na ila wala makunyanzi wala madoadoa wala baa lolote katika hayo, bali liwe takatifu lisilo na doa. Ndio lengo la Kristo kulisafisha kanisa lake. Hatakuja kuchukua kanisa chafu, atachukua kanisa ambalo mtu amekubali kutakaswa kwa damu, amekubali kutakaswa kwa neno. Tutaendelea hapa na kwa haya mambo sita ndipo nakuwa mtakatifu ambaye mbingu zikiita unasema ndio Baba, niko hapa. Lakini safari yake sio ya kitoto. Kiona mtu anasema sio mimi naishi, anaishi Kristo ndani yangu, ujue amepitia mengi. Utakatifu ni gharama. Kuna watu tulipoamua utakatifu, wengine kazi wamefukuzwa, wengine wamefukuzwa na wanaume, wengine wamefukuzwa na baba zao. Ulipokazana kuwa mtakatifu, kumbuka neno si jamani, shimela ni maji, neno la Mungu ni upanga, ni maji ni upanga. Wakati linafyeka vile vile, kuna vitu vinaumia. Amen. Unapochukua nafasi ya utakatifu, utapoteza watakatifu wengi, marafiki wengi watakutenga, ndugu watakutenga, maana umeamua kupita njia ya utakatifu. Mungu akasema njia hii ni nyembamba na yenyewe imesongwa. Ili uweze kupita hapa lazima upitie process za kutakaswa. Si kama naongea na mtu, nataka usikie kwa makini sana. Kwa ili Mungu, ili kanisa takatifu lazima lipite kwenye neno lake. Ndio maana mahali hapa tumeweka muda mrefu kusikia neno la Mungu. Haleluya. Kusoma neno la Mungu, kujifunza kwa makundi. Na kuambia soma Biblia. Wengi tumesoma hapa Mwanzo mpaka Ufunuo, Mwanzo mpaka Ufunuo, Mwanzo mpaka Ufunuo. Ndani ya miezi mitatu nishamaliza mara mbili. Na wewe unaendelea. Ile utaratibu wako ni kwamba soma Biblia. Kila unaposoma Biblia kuna vitu ndani yako vinaondoka. Soma Biblia, soma neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa anasema ni lazima uwe na juhudi nyingi sana ya kusoma neno la Mungu kila siku. Ni lazima uwe na juhudi nyingi sana ya kusoma neno la Mungu kila siku. Na ndio maana hata kuna siku hizi kwenye simu kuna Biblia za kuongea. Ukiona umechoka kusoma, unaweza ukafungua, ukaweka foni, ukaanza kusikiza neno la Mungu. Kaangalia walokole wa siku hizi. Simu zimejaa mabongo flava, madude gani, hayaeleweki. Hana muda kusoma neno la Mungu. Amekaa kwenye daladala, anapoteza muda, sina muda, mchungaji niko busy. Wakati unaenda kazini, simu yako ina simu, unaweza ukasoma.
Kumuona Yesu. Kama unataka na wewe kuwa miongoni mwa watakatifu wachache, sio wengi, wachache. Yaani gari zima peke yako umechukua Biblia yako, alafu unafunua mtoto wa kike, unafunua kijana wa kiume, mama unasoma Biblia, yaani peke yako unasoma. Yaani watakatifu wachache waliopo duniani, hao ndio walio bora, ambao wanatumia muda wao mwingi, hawapotezi muda kwa vitu vya kupita, wanapoteza muda wao kwa kulisoma neno la Mungu. Pigia Yesu makofi kama mnanielewa. Haleluya, haleluya. Lakini kaangalie, umedownload nini? Nini zimejaa kwenye simu yako hii? Na siku hizi simu zimekuja, hata Biblia hizi anaona hivi kushika Biblia mtakatifu. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu. Ya unaona aibu kutembea na Mungu, na Mungu kwenye pochi yako. Ya, ndio maana mapochi yamejaa makorokoro, yamejaa makorokoro kwenye pochi za wamama. Wanaona aibu kushika neno la Mungu, wanaona aibu kumshika Mungu, kumbeba Mungu, wanaona aibu. Alafu anasema naenda mbinguni. Ndugu yangu, unajidanganya. Hakuna mbingu ya namna hiyo. Hiyo ni mbingu ya mbingu kule Morogoro, lakini mbingu ya mbinguni, haleluya, ni watu wana bidii na juhudi.
Amen.
Hauna juhudi ya kusoma neno la Mungu, alafu unasema unaenda mbinguni. Kaangalia waimbaji, barikiwa hapa, ndio maana kwaya hakuna. Kitoka hapo umerukaruka, umekaa nje huko, hana muda kusoma neno la Mungu, hana notebook, hana chochote, hana pa kuandika. Wewe unaenda mbingu ipi? Mbingu ipi mpendwa? Kwa tunaona anasema ili uwe mteule, ili uwe mtakatifu, lazima uwe na juhudi nyingi sana za kusoma neno la Mungu kila siku, ili usikie maonyo, mafundisho na maagizo, na uione njia ya kweli ya kukufikisha mbinguni. Kwa unaposoma neno la Mungu ni ili ufanye nini? Moja, ni ili usikie maonyo. Utakutana na maonyo, neno linakuonya, unashangaa, hivi kwenye Biblia ilikuwa hapo iliandikwa hii? Liko humo humo. Amen. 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 Ndio maana Biblia nimeisoma mara nyingi, Mwanzo Ufunuo, Mwanzo Ufunuo, Mwanzo Ufunuo, Mwanzo. Lakini kila siku unasoma Ufunuo, sasa hivi andiko kubwa nililipita, ulilisoma likapita. Neno Mungu lijipe kila siku. Maliza Biblia mwanzo mpaka Ufunuo. Huwezi kuwa Mkristo una miaka 3 kwa Yesu hujaisoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo. Ila CD. Mama mwenyewe CD. Kuna michezo mingi. Kaangalia saa hizi Dar es Salaam. Kila sehemu CD, CD. Yaani yamejaa hayo na ni mamuvi ya Wakorea, na siku hizi kwa sababu wa Tanzania hawajui Kiingereza wengi, kwa wamewatafasiria kabisa na Kiswahili. Waarabu wanaongea Kiswahili siku hizi, Wahindi wanaongea Kiswahili, wote wanaongea Kiswahili. Sasa unakaa hapo, wanachofundisha hakieleweki, unakaa masaa mengi hapo, unasikiliza hayo, lakini mwambie neno la Mungu akishika dakika 2. Ila ma CD ndio kanisa la sasa liliko. Walokole wanashindana kwenye nini? Kuposti. Gauni. Posti maneno ya Mungu kwenye Facebook yako. Posti mahubiri kama haya, watu wasikilize. Lakini ameenda kuposti nguo. Sio kupiga picha. Sio akamfundisha wapi? Zimejaa kwenye Facebook.
Watu wakiangalia wanaangalia ujinga. Haupeleki maneno ya Mungu. Chukua neno la Mungu litupe huko. Wakutana na neno la Mungu linasema utakaso kwa maji na kwa damu. Yesu ni Bwana. Anakutana na vitu ambavyo akipita hata kama hatasoma, akisoma tu tayari mhubiri Injili ataenda mbele, lakini amesikia neno litamhukumu siku moja mbele za haki. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tunaona ili upate maono, hauwezi kupata maono nje ya Biblia. Ndio maana mafunuo yoyote yanayotokea nje ya Biblia uyakatae. Kila mafunuo, mimi ufunuo ukanipa, huyo aliyekupa, tukae kwa neno la nini? Kama hujanithibitishia hapa kwa maandiko na sio kamoja. Halo, nithibitishie kwa maandiko matatu manne yanazungumza kuhusu 1 2 3, tutakaa hapo tusikilize. Lakini sio watu hawana muda neno la Mungu, ndio maana hawana maonyo. Umesikia hapa nikihubiri bali pokea gari, pokea nyumba. Halo? Mchungaji tunamchangia kununua gari. Mkristo pokea gari. Kwa nini tusichange mmoja baada ya mwingine hapo wote tuwe na magari? Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kupata maonyo nje ya neno la Mungu. Ongea na mtu. Inapata nini? Maonyo, mafundisho na agizo na kuiona njia. Tuangalie Timotheo wa pili sura ya 3:16. Neno la Mungu.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki.
Unasikia? Kuwaongoza, kuwaadabisha, kuwafundisha katika haki. Neno la Mungu lafaa kwa mafundisho. Ni pale ambapo unapata muda mwingi wa kusoma neno la Mungu ndio inakufanya sasa ili likuadabishe. Amen. Ili likuhekimishe, ili likuonye, ili likuongoze. Ndio kazi ya neno la Mungu. Kwa kanisa ambalo watu wanatumia muda mrefu kujifunza neno la Mungu ni kanisa ambalo watu wake wamepevuka. Hapo kwa ungetoa unabii wako atakusikiliza utaondoka, maana umefundisha kweli na kweli umewaweka huru. Sasa unawekwaje huru hii kweli wakati hauitaki, wakati haujifunzi neno la Mungu? Biblia inasema kuvaa suruali dhambi. Lakini juzi mchungaji mmoja anahubiri mtumishi wa Mungu, unavaa tu. Unavaa tu. Kujiremba, wewe jirembe tu kokote, Mungu hana shida nayo. Sasa huyu neno linasema hivi, yeye anapata ufunuo wake ili kupata watu wake. Unaona, ukienda kusikiliza utajikuta hujui, lakini kama umejifunza kweli, hata awe nabii anashusha moto, maadamu anaongea kinyume na anasema hapana, hiyo sio la kwangu, neno linasema hivi. Hata kama ni askofu, ni archbishop, ana makanisa 10,000 milioni duniani, mwambie hapana, neno linasema hivi, nitafuata neno, sitakufuata wewe. Sasa leo mitandao inaharibu kanisa kwa sababu watu wa Kristo hawana msingi wa neno. Na ni hii haibilishi. Mungu asifiwe kanisa. Na kwa jinsi unavyojifunza sana ndivyo unavyosafishwa moyo wako na roho yako. Kwa jinsi unavyojifunza sana ndivyo unavyosafishwa moyo wako na roho yako. Hatimaye unaanza kujiona mtu ambaye huna hatia ndani yako. Unaweza kusafishwa, unaona hatia inaondoka ndani yako sababu unaanza kuifahamu kweli. Soma neno, mtoto wa Mungu. Soma neno la Mungu. Nunua Biblia. Biblia hizi sio ya kwenye simu, itakusaidia tu ya kwenye simu. Nunua Biblia, soma. Isome Biblia. Soma neno la Mungu. Kila unapolisoma utaona vitu vingi. Roho Mtakatifu nifundishe. Utaona Mungu akufanya mambo makubwa huko ndani. Soma neno la Mungu. Hapo ndipo Unapojikuta unaacha baadhi ya mambo uliyokuwa unafanya huko nyuma kwa sababu hukulijua neno. Neno lilipokuambia unaanza kuacha mambo ambayo ulikuwa ukiyafanya. Jambo la pili. Sorry, nimalizie. Kumbuka Biblia ulionayo sio kitambulisho cha Mkristo au pambo la mkoba, bali ni maji hayo ya kukusafisha. Hivyo oga kila siku uwe safi. Narudia. Kumbuka Biblia ulionayo sio kitambulisho cha Mkristo au pambo la mkoba, bali ni maji hayo ya kusafisha. Hivyo oga kila siku uwe safi. Awasafishe kwa neno katika maji, maji katika neno. Oga kila siku. Amka usiku wa manane, huna muda asubuhi, unatafuta maisha. Tamka saa 8, soma neno lisali moja. Amka saa 9, soma neno lisali moja. Saa 10 omba mpaka saa 10:30, hata nusu saa. Jiandae uende kazini, jiandae uende shuleni. Soma neno, kila unaposoma neno kusafisha. Oga maji kila siku uwe safi. Haleluya. Kanisa safi bila madoadoa, limesafishwa kwa damu. Haleluya. Oga, oga, oga. Kipengele cha pili. Usipofanya hivyo utakuwa mchafu siku zote. Kipengele cha tatu, moto. Watakasa kwa moto. Kwa kawaida kila uchafu hutoka kwa maji. Mwingine huhitaji moto ili kuondoa. Kwa kawaida uchafu huondoka kwa nini? Kwa maji. Lakini kuna mwingine hauondoki ila kwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, ukipata dhahabu, halo, dhahabu, ili dhahabu isafishwe iwe safi, inapita kwenye nini? Ni moto tu ndio unaondoa uchafu wa dhahabu, sio maji. Utachukua maji utaosha we, kwa sababu hujui. Lakini wale wachimbaji wanajua ili kusafisha dhahabu inapita kwenye nini? Kwa kuna vingine havisafishi kwa maji. Ni kweli neno limepita. Kuna vingine unasafisha kwa maji, unahitaji moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Sasa hapo Wakristo tunaenda huko mbele, utanielewa. Hapo watu watapita kwenye moto, wanataka maji tu. Na moto pia unasafisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona upo moto ambao wewe kama mwana wa Mungu ni lazima tu utapitishwa hata iweje. Andika, usiniangalie. Upo moto ambao wewe kama mwana wa Mungu ni lazima tu utapitishwa hata iweje. Upo moto ambao wewe kama mwana wa Mungu ni lazima utapitishwa hata iweje. Hey, kuondoa mambo sugu yaliyogandamana na wewe yasiyoweza kutoka kwa neno tu, bali kwa hatua ya kimaisha. Ndio naitwa ubatizo wa moto. Yesu akasema mtabatizwa kwa nini? Aliye nyuma yangu atabatizwa kwa nini? Kwa moto. Kwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuone mtu mmoja kwenye Biblia. Wako watu wengi tutajifunza huko mbele, lakini nataka tuone kwanza huyo wa kwanza, Danieli sura ya 4. Ukisoma mstari wa 28 mpaka 37. Utaona Nebukadneza alikuwa mfalme mwenye kiburi, mfalme mwenye jeuri, mfalme mwenye nguvu kuliko wanadamu. Alikuwa anatawala dunia ya kipindi kile. Alikuwa na jeuri ya fedha, alikuwa na jeuri ya mamlaka. Bwana akaona huyu kwa maji.
Unapita kwenye nini? Kwenye moto. Kuna maisha Mungu anaweza akayaruhusu yapitie ili kuondoa kiburi. Halo? Narudia tena. Kuna maisha Mungu anaona huyu mtoto wangu neno tu halimtoshi. Anaruhusu maisha fulani upite, aidha kwenye ndoa, aidha kwenye uchumi, aidha kwenye afya, aidha eneo lolote, utapita hapo. Na ukichomoka upande wa pili umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Mapya. Hebu tusomee haraka haraka. Tusomee Danieli tu, tumsome huyu mfalme. Kuna wengine hawajui historia. Soma Danieli sura ya 4, sura 28 hadi 37 kwa haraka.
Kitabu cha Danieli sura ya 4 kuanzia mstari wa 28 hadi 37. Hayo yote yakampata mfalme Nebukadreza. Baada ya miaka 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu.
Sasa kiburi hicho, eh? Kwa uwezo wa nguvu zangu. Uwe utukufu wa enzi.
Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, Ee mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa mtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa likampata Nebukadreza.
Endelea, endelea.
Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakua, zikawa kama manyoya ya tawi, na kucha zake kama kucha za ndege.
Sasa ndio wanadamu leo wanaweka makucha kama ya ndege. Unafuga makucha makubwa kama sema wewe uko kwenye adhabu. Ona, Nebukadneza. Wewe mafugo unaweka makucha yamekaa mwingine anapachika na yaongeza. Huyu yeye alikuwa kwenye nini? Adhabu. Hajamalizia. Anasema mimi Daniel, ufahamu uliponijia ndipo nikagundua ya kwamba hakuna mwanadamu, kila mwanadamu ufalme anapewa na Mungu. Sasa mimi Danieli nikamuhimidi Bwana wa majeshi, nikamuhimidi mfalme wa falme, nikamtukuza Bwana wa mabwana, nikasema hakuna kama wewe. Baada ya kumwabidi na kumtukuza Bwana, akamrudishia ufalme wake tena, akawa na adabu. Kuna kiburi cha njaa usipokipata mimi sili kiporo. Kama fulani unakula maharage yamechaa, maharage ya juzi. Jamani, kwa nini? Mimi siwezi. Huwezi. Mungu anaona okay. Okay. Ulikuwa na kakazi, kana unaanza kutamani miogo ya watoto wanaopita njiani. Mtoto anataka kununua muogo, alafu hujala, alafu ukimuona mtoto unatamani muogo wa mtoto. Kwa sababu ulipokuwa vipo vingi, baada ya kumpa mtu jirani, wanapita watu, wewe uli kiporo, uwape wanaokula, unaenda kumwaga jalalani. Unapiga chakula kingi unamwaga. Alafu unasimama unaanza kujivuna kwa mama mwenzio. Hivi mwako amekupa 2000, sasa bajeti gani 2000? Mimi nimeachiwa 500,000 kwa mwezi, milioni. Naongea na mtu hapa. Kuna moto usipopitishwa, kiburi kitabaki pale pale. Kuna maisha Mungu anaamua kuachilia upite kwenye moto, uanze kutamani kipande cha mkate, Yatakuwa kama moto, lakini mwisho wake hukuletea faida ya roho yako. Narudia, ubatizo wa moto ni nini? Ni aina fulani ya maisha ambayo kwako yatakuwa kama moto, lakini mwisho wake ukuletea faida ya roho yako. Kuna watu wengine hapo wasingeokoka, wasingekutana na moto. Kuna watu wengine wasingekuwa watumishi wa Mungu, wasingekutana na moto. Ana magari, ana kazi nzuri, Mungu anamuita, ameokoka, njoo nitumikie, hataki. Mungu anachofanya, anapiga kazi, anapiga magari, anapiga, unabaki huko mweupe, utarudi kwa Mungu, afa anaitaka roho yako irudi. Kwa kuna maisha katika ndoa yako, anaweza mume wako akainuka, aliyekuwa anakupenda, hani sweetie, hani sweetie, akaanza kukasirika, anasema nione, nimekaakaa tu. Yaani kila siku ni kusimangwa, ili kuondoa kiburi kilicho ndani yako, ushuke hapa chini. Ushuke hapa. Unaendesha gari, anaondoa gari, anaenda, unabaki wewe. Ulikuwa huwezi kufanya kazi, sasa unapenda kutafuta nini? Naona aibu, tafuta kazi nikaombe kwa jirani, nikazime hela. Mwambie mwenzio, wakati bado hujakutana na moto, watie moyo ambao wanapita kwenye moto, ili na wewe ukipita kwenye moto upate watu wa kukutia moyo. Ukijifanya utapita, nasema kuna wakati utapita. Utapita kwenye mazingira ambayo dunia yote unasema basi ni kama umeachwa, unatamani kufa. Wakati unamwona mwenzio anapita mazingira kama hayo, hebu jifunze kumtia moyo, maana Mungu anatafuta roho yake. Akipita hapo, wakati damu yako imekuja kupita, utapata watu ambao watakumbuka, huyu mama aliwahi kunipa chakula, oh, atakusaidia. Lakini watu, kuna mwenzio anapita kipindi fulani, yuko ndani ya kanisa, inaweza kaa moto miaka 2, inaweza kaa miaka 5, inaweza kaa miaka 10, Mungu anajua. Oh, na Nebukadneza kwa ni miaka 7, lakini sijui wewe utapita miaka mingapi. Mimi sijui. Enda ni kwenye utumishi wako, enda kwenye uchungaji wako, sijui miaka mingapi, lakini utapita ili Mungu ajitwalie roho safi isiyo na makunyanzi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ambayo Wakristo hataki wapitie. Sasa wewe ni dhahabu, wewe sio kuni, wewe sio chombo cha udongo cha plastiki, wewe ni chombo cha dhahabu. Lazima kipite kwenye moto ili kikitoka kule kifae kwa ajili ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza kuelewana kidogo. Mungu analitakasa kanisa lake. Na mazingira ambayo tumepitia mnafahamu kama kanisa. Juzi kuna kijana mmoja, kijana wangu mmoja yuko nje Afrika. Nikamwambia mwanangu, hapana, usikate tamaa. Sasa baba, nimeomba sana. Nikasema hapana, bado Mungu anaweza. Anasikia maombi yako. Usikate tamaa. Yesu anakupenda. Anakuanzia mawazo yaliyo mema. Oh, mwisho wako uko karibu. Unapita kwenye moto. Mungu anataka roho yako. Ukichomoza upande wa pili, Mungu anajivunia. Jamani, kuwa na magari, kuwa na kazi sio utakatifu. Kula vizuri sio utakatifu. Kwa sababu una nyumba nzuri, kwa sababu una mke mzuri na watoto, ukafikiri wewe ndio mtakatifu. Hapana, hapana, hapana. Sio vigezo vya utakatifu, sio vigezo vya utakatifu. Kuwa na kazi nzuri, unalipwa milioni 10, sio vigezo vya utakatifu. Kuwa na majumba mengi, sio vigezo vya utakatifu. Mungu ana vigezo vya utakatifu. Unaweza ukapitia kipindi fulani, Mungu anataka aondoe roho yako kwenye kiburi, kwenye majivuno, kwenye hasira, upite hapa, yaani uonekane uko uchi kila eneo, yaani akuone kama moja, aone uchi wako, aone kila eneo, alafu ukitokeza hapo unakuwa mnyenyekevu. Unajua nikisema wewe tunakujua, Ona picha yako, ona pia tukujua picha. Fanya mtu ambaye analinga, alafu kumbe ulimchukua picha wakati nini? Anaomba. Alafu sio wewe angalia picha yako, angalia. Angalia. Na sasa Na akiona haujapita kwenye moto, hiyo zamu inarudi tena kwenye moto. Ili utoke hapo, kubali kupita kwenye moto. Anasema mtapita kwenye moto, hauta nini? Sio si maandiko. Mtapita kwenye moto, hauta nini? Maana kuna vitu Mungu ataruhusu upitie kwenye ndoa yako, kupitia mke wako, kupitia mume wako, kupitia watoto wako, kupitia baba yako, kupitia mchungaji wako, kupitia, ili utoke uwe kiumbe safi. Atakupitisha hapo, akikuinamisha, ukichomana upande wa pili. Oh, utamheshimu mume wako, utamheshimu mke wako, maana kuna kipindi umepitia huku, kuna sehemu umepita huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa, naongea mtakatifu wa Mungu. Mungu asifiwe sana. Hebu tuone mbele kidogo. Kwa ili kwamba pale 7, Petro wa kwanza 6:7, 1:7 anasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto. Unasikia? Ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, lakini kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Kuna wakati utapita kwenye moto. Amen. Ili uwe mtu mwenye heshima na utukufu. Utapita kipindi fulani kigumu, kana kwamba Mungu asikii maombi yako, kama Mungu hakuoni, lakini Mungu anataka ukichomoka hapo wasaidie wengi, ukichomoka hapo wainue wengi, ukichomoka hapo Mungu ajitwalie utukufu kupitia wewe. Umpe Mungu utukufu kwa maisha yako. Anataka upitie hapo ili kuchomoka uje wainue wengine, waimarishe wengine ambao wanapitia kama unavyopitia. Unasema hapana, usiogope, mimi nimepitia kipindi hiki. Mama aliyejifungua anajua uchungu, akimwona binti anasema bwana wangu, hapana, hata mimi nilipita huko. Oh, anaona, anajua. Baba aliyepitia shida, aliyelala njaa, aliyepokea hiki, sisi tumekuwa chini ya mti. Nikimwona mchungaji, oh, yupo chini, yupo chini. Nakumbuka miaka miwili tunasali chini ya mti. Nakumbuka miaka ile hatuna mahali pa kuabudu, tunakutana usiku kuomba, na Jumapili tu tuko chini ya mti, tunakaa kwenye mawe, tunakaa kwenye miti, tunakaa kwenye viti vibovu. Wakati tumeacha kanisa kubwa, Mungu alijua ningeanza nilivyokuwa nimeanza mwaka mmoja, kanisa limejaa mpaka watu wanakaa nje, kuna vyombo, kuna kila kitu. Unajiona wewe dunia yote ya kwako. Unaona wazee walio na watu 30, unaona watu 30 miaka 20. Je, una upako? Itakuwa uombe wewe. Kashikie mahubiri ya watu walioanza akaenda ana magari na kasikia mahubiri yao, kasikia maombi. Mungu ni Baba. Mungu anabariki. Mungu anainua. Anaangalia anambia okay. Mwaka mmoja kanisa likaanza kustawi. Nianza kanisa mwaka 2008, 2009. Je, naweza kuwasimulia. 2009 kanisa limejaa polisi pale, wote wanajaa, watu wanatoka mbali, mpaka wanakaa nje. Wa 2010 pu kutoka watu 100 tukaondoka na watu 10 chini ya mti. Hapo vipi? Alafu nimeacha vyombo, kila kitu niliacha, nikasema tusigombane. Tusigombanie madhabahu. Tusigombane. Unataka kumtumikia Mungu, ni kuacha umtumikie. Acha vyote. Kila kitu, viti vyote tukaacha. Nikatoka na kangoma kangu nimepiga hapa, tumeenda chini ya mti. Tukiwa chini ya mti hapo, tukaendelea na maombi. Kumbe Mungu alikuwa anatusafisha. Ilikuwa kila siku jioni saa 1 mpaka saa 3 usiku maombi. Jumapili kanisani tunakaa chini, wanapita wanasema angalia yale ameacha kanisa chini. Sasa nyamaza. Tulioliacha lilikufa na waliolishika hawapo. Sisi waliosema tuko chini ya mti tunaendelea, tumetokeza upande wa pili. Haleluya, haleluya. Kwa unapomuona umepita mahali umemkuta mchungaji, oh, unasikiliza anapita kwenye shida, oh, mkumbuke huyo, mtie moyo, maana Mungu anampitisha kwenye moto. Akitoka pale au chombo kizuri. Usifikiri hana Mungu, usifikiri hafungi, usifikiri haombi. Wewe mwenzangu, wakati unakula Mkristo mwenzio anaomba 500, usimwone hana hekima, usimwone hajui chochote. Yupo kwenye kipindi, Bwana anampitisha, Bwana anampitisha. Akitoka upande wa pili awe mama bora, akitoka upande wa pili awe hana hila wala makunyanzi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ukipita huko utamheshimu Mungu. Hata kama umepaki magari 20 mbele, ukifika hapo wewe bado ni mshirika wa kawaida. Magari yako nayaacha nje, heshima yako naacha nje. Unajua Mungu amekutoa wapi. Utafika, utapiga magoti, utaomba. Lakini watu wanaogopa kuomba. You know. Mungu anaona unaniabudu kidogo tu. Bwana akasema funika, haleluya, uwe safi. Hataki shida. Oh, wala una shida. Yaani ukilala chini hamna pole inayoshuka. Maana yake unajua ukiweka madudu mengi kidogo. Haleluya, rita tatato. Siku hizi lugha tena hamna kwa lugha. Ratitoko rapatete itarapa sawa. Yaani uko mbele za Mungu, fikiri Mungu anaona okay. Moto kaa hivyo ulivyo uwe safi. Amen. Ni heri. Mmoja nilipata ushuhuda, anaambiwa na hiyo madude haya acha. Akamishindile zangu, natokeje nje? Natokeje nje na nywele ziko hivi? Natokeje? Akaenda saluni kuweka dude lake, drrr, shirika shika papa. Papa. Ha, moto. Akaondoka nalo. Kuja kutoa hii ngozi. Sasa hivi kwa sababu ya hiki hapo huwezi kuacha, wewe kitambaa. Sikuna kovu hapa na wewe maridadi tena. Mzungu, maridadi tena usije kufanya hivi. Wewe acha, Mungu asema acha haya mambo, Mungu hataki. Ah, haiwezekani. Naweza kutoka nje. Nikatoka nje nawezeje? Yaani nawezeje? Au unawezeje? Nenda. Sisi kaenda. Moto. Jamani mtoa watu wanashika hivyo. Ah, akatoka. Wewe huko anaungua moto. Mungu amechomeka wa kwake. Ametoka kwenye moto lakini bado anafanya nini? Mpaka kazi ya Mungu ilipopita moto wake akamaliza kutoa hivi. Kwa nini umekaa? Sasa hivi yule kubwa hivi Yesu anafanya inabidi tuweke usiku na mchana na asubuhi. Alafu Mungu anasema vipi hapa? Moyo wako umepona. Haleluya. Amen. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa na wewe ukitaka kupita kwenye moto, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Shida utapita tu. Mara nataka roho yako iwe safi. Kuna wengine wataki, wengine hawapiti kwa sababu yeye yuko safi. Yaani alipookoka tu moyo wake hiki hapa anaacha. Hiki yaani ametakaswa, yuko safi. Amen. Kuna masuala ya jinsi na uchukue shida hivi uwezi. Sasa wewe kama unavaa kitambaa rahisi, bwana rahisi tu kwa maji. Madoa mengine hayaondoki kwa sabuni. Mpaka uangalie shida za sabuni gani. Kwa Mungu anaweza akatumia hayo. Ili hebu tuangalie Petro wa kwanza 5:10. Kwa hiyo mama leo hii anaheshimu Mungu. Anaweka kitambaa masaa yote kwa sababu amepita kwenye moto. Soma haraka haraka. Alafu na Yakobo 1:2-4 na Waebrania 12:11. Yakobo 1:2-4 na Waebrania 12:11.
Petro wa kwanza 1 mstari wa 10, Biblia inasema
5. Petro wa kwanza sura ya 5.
Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 10. Biblia inasema na Mungu wa neema yote aliyowaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia.
Sema nikiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atanitengeneza nikiisha kuthibitishwa. Kumbe ni kwa muda kidogo, Mungu anaweza karuhusu kwa muda kidogo upitie jaribu fulani ili akutengeneze. Akisha kutengeneza ukathibitishwa kwamba ni binti mwenye adabu, ni binti mwenye heshima, unarudia mahali ulipokuwa nafasi yako. Lakini ukiendelea kushupaza shingo, Mungu ataruhusu tu. Huwezi kushindana na Mungu. Nani mwenye kiburi kama Nebukadneza? Pamoja na kwamba alikuwa na kiburi, lakini ali miaka 7 hakuna anayemkumbuka. Yaani Mungu wa ajabu. Ukisema hapo unajua Mungu. Fikiri wakuu wake wanajua kama bosi yuko pale. Yaani miaka 7 one ni kama amelala hivi, akafumba hivi.
Hivi miaka 7. Wanakumbuka hivi? Kwani mzee yuko? Kwani wewe hujui kwa? Hujui kwa? Si alikuwa. Mbona hapa? Mbona jana nimuona hapa? Hapana tumuone. Wakaanza kuzunguka, wakazunguka. Wanamtoa jamani kwa. Ndevu nimekama kauku makucha. Anasema Bwana, najua wewe ni Bwana. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Linalia machozi tiki tiki tiki. Limepiga magoti anasema hakuna Mungu kama wewe. Anamwabudu Bwana toke mzee. Mzee. Wale wanakata ndevu, unafikiri wale wakubwa ndio waliwaone watatu. Sasa kama watu wangu wote tumwabudu Mungu mmoja tu. Hakuna Mungu mwingine duniani. Amesahau ndiye ndama kule watu wamwabudu. Bwana akaona ndama wa kuabudu wewe, okay. Saba ile ikapita, alikufa katika utauwa. Anasema kwa muda kidogo tu ili akutengeneze. Sema, yani Mungu anataka kutengeneze. Yani ubinti wako anaamua kupita kipindi fulani ili akutengeneze. Ukiingia kwenye ndoa uende umetengenezwa, umeenda umekuwa safi, oh, kiburi kimeondoka. Ukiingia hivi hivi na mapembe hayo utaondoka na manundu kila siku, kila siku mangumi kila siku, maana yake hujatengenezwa. Mungu anataka atengeneze. Ukisha kamilika unakuwa safi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. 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 Haleluya! Haleluya! Uko tayari kutengenezwa na Bwana ili uwe chombo cha kumfaa Yesu. Bwana kupitishe roho yako iwe kamili. Usianze kunung'unika, usilalamike unapokutana na hayo. Bwana anafanya kazi yake. Soma hiyo Yakobo 1:2-4 haraka haraka.
Waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 4. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa kamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa nini? Kumbe unaweza kuwa mkamilifu bado sio mtimilifu. Kwa hiyo ndio maana nikasema ni hatua. Mpaka ufikia unasema sio mimi naishi, umekuwa mkamilifu na mtimilifu ambaye hauna lawama kwa watu. Ujue ni mchakato, ni mchakato, sio siku mbili, sio miaka miwili. Ndio maana tangu ulipookoka ukikumbuka ulikopita mpaka sasa, utakumbuka ni mengi umekutana nayo. Na wewe uliokoka leo, oh, kazana. Wokovu sio lele mama, wokovu ni kufunga vibwebe. Asema oh, beba msalaba wako unafanya nini? Unifuate. Kuna wakati unahitaji mwenyewe ubebe msalaba wako, hapo wewe mwingine hakuelewi. Na unachopitia pale, mwenzenu hapa panauma, panauma jamani, panauma. Unaona Mungu. Unaona anadeka huyu. Tumeona mwana sikia hapa jamani, Mama Fei, kwani unauma wewe? Unadeka wewe. Jamani mwenzenu hapa, hiyo ni msalaba wako, unasema kusema nini? Mungu mwema. Mungu mwema. Maana ukimwambia hakuelewi. Wanasema mume wangu anadeka, jamani panauma hapa. Ulia tu mwenyewe. Baba uchungu unauma, pole. Na wewe jitie nguvu, na wewe jitie nguvu. Jitie nguvu. Hajui unachopitia. Beba msalaba unifanye nini? Sasa watu hawataki. Kuna mahali unataka kubeba msalaba wako. Hakuna pita na wewe. Unapita watu kama hawakuoni. Unapita kama watu hawasikii. Kumbe Mungu ameruhusu wasione, kama alivyofanya kwa Nebukadneza. Mawaziri wake anasema maakida na maamiri na mawaziri walipo baada ya miaka 7, Mungu anafungua ufahamu wao pa hata mke wake hakujua. Yaani mke anajua na baba yuko hapa miaka mama Mungu ni nani? Aliposema siku moja sana miaka 1000. Fikiri yani wewe kama siku moja. Mama naye kwani baba huko uliko wewe baba sisi nilikuwa nakuona hapa. Kwani miaka 7 yote mke gani mnipende? Baba mimi nilikuwa nakuona hapa. Kwani miaka 7? Mungu anaweza kageuza mambo. Watu walikuwa kusaidia wakashangaa hawakuoni. Unashangaa hata fulani ni anioni. Mbona hata fulani? Wewe unaona lakini wao hawakuoni. Ila wewe unawaona. Wao wanapita kama hawakuoni. Hadi kabisa mimi nalia njaa.
Mchungaji huyu haiko kiroho. Huyu haiko kiroho. Kana anaona kabisa mimi kuoni, anaona mwingine. Mwambie usiwalaumu watu bure. Nyenyekea tu, upite kwenye moto, alafu kitoka uwe mtu salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamchukia mchungaji Mfinanga bure, haje kuniona mchungaji aji. Kuna wakati utapita kwenye nini? Kwenye moto. Bwana akitaka wakuone, watakuona. Unashangaa unapata simu hii hapo, mtu anapiga, anaambia tupige fulani, tupige. Unapiga sema, tena kwa kuanza. Ni Mungu ametaka upige. Ukiona hata simu haiji, mwambie Mungu asante, umetaka hata ndugu asinipigie, nipite mwenyewe hapa. Ikipita hiko Mungu atainua watu, watapiga simu wenyewe katika jina la Yesu. Watatoa wenyewe. Anasema kwenye Zaburi, siku ya uweza wako, watu wako watatoa kwa hiari yao, kwa hiari yao. Wakati ukifika watagombaniana hapa kukata tiketi za kwenda. Leo tuna mpango wa kwenda wapi? Wa kwenda wapi Katavi wiki ijayo? Hatujui leo tunapata wapi. Tunawaza hela za nauli, unawaza hela za nini, lakini unafika wakati na ungojea. Watu Mungu atawainua, watajitoa kwa hiari yao wenyewe, watatoa kwa hiari yao wenyewe, wala sio kwa kulazimishwa. Kuna wakati mchungaji ukifika, watu kama wakuone washirika, ni kama wasikii, kama wakuone. Mungu ameruhusu upite. Akifungua macho, kila mmoja anakuona. Unashangaa vinaanza kuja vyenyewe, maana ni wakati wa Mungu. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Kupita kwenye moto. Hebu tumalizie andiko la tatu. Waebrania 12:11.
Kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari wa 11. Kila adhabu wakati wake, kila adhabu wakati wake haionekani kuwa ni kitu cha furaha.
Afu umekaa, simama basi.
Kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari wa 11. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni.
Sikia. Bali cha huzuni.
Lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani.
Anasikia? Kila wakati adhabu sio kitu kizuri. Halo? Halo? Mwambie mwenzako adhabu sio kitu kizuri. Omba isikukute. Sio kitu kizuri. Wala jela sio kitu kizuri jela. Anataka kufunga wewe. Hujawahi kaa huko. Halo? Mwambie mwenzako adhabu sio kitu kizuri. Anasema sio kitu kizuri, ila kwa wale waliozoezwa, waliofundishwa, wakajua kwamba kumbe katika hii adhabu mama alikuwa anitengi. Aliposema unakula, hata kama umetoka shuleni, osha vyombo, pika, pika, pika. Anajua unakuwa na maisha yanakuwa na vyote vinakuwa. Ukimaliza chuo anatokea mume kukuoa, hapa hujui kupika, hujui kuosha vyombo, alafu anakutana anakuambia nataka ugali wa Kisukuma, ugali mgumu, hujawahi pika. Hujawahi? Unaanza, nataka ugali. Kucha zimekaa mpaka hapa. Hey, baby, baby, sio baby. Nataka wapo kukumbuka adhabu za mama, kwa sababu ulikuwa mpumbavu, ulimchukia mama. Mama hanipendi. Au naona wewe. Wa baba mpo? Vijana mpo? Wa mama, fundisheni watoto wenu. Wakati unampa adhabu hawezi kuona saizi kama ni adhabu. Juzi nilifurahi sana. Tukawa tumekaa na nani, juzi alipita mwanangu Koreshi. Kala ugali nikashangaa. Amebeba sahani, ameshika. Wapi? Anasema nipe sahani. Sahani. Nasema asante. Sahani miaka miwili anajua ananikia nitoe sahani. Ni kama adhabu, lakini kuna kitu anajifunza akikuwa katika mazingira haya. Kuna wakati mke wake ataumwa, atajua namna kumhendo mke wake, atamsaidia kuosha vyombo, atamsaidia kupika, maana alishafundishwa nyumbani. Piga Yesu makofi. Lakini mimi mwanaume, mimi mwanaume, siwezi kuosha vyombo, mimi mwanaume, siwezi kupika, mimi mwanaume, mimi mwanaume. Wewe kuwa uyaone. Naongea na mtu hapa.
Amen.
Adhabu sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Lakini Kwa yule aliyezoezwa nayo mletea matunda ya haki, mletea matunda ya utukufu, mletea matunda ya kuheshimiwa. Leo wakati unaambia fagia hapo, hauwezi kuona. Unataka kuwa mchungaji kesho, haujui kufagia. Kumbe Mungu alikuwa ananiandaa. Sijawahi kuwa shemasi, sijawahi kuwa mzee wa kanisa, sijawahi kuwa katibu, nilikuwa sio chochote, nilikuwa mshirika tu. Kazi yangu ni kuamka usiku kwenda kufagia, kwenda kupiga deki. Watu wanafika asubuhi wanakuta deki imepigwa, vitu vimepangwa, mambo yako safi, wanaabudu wa mama. Kanisa ndani ya miaka mitatu minne hakuwa anajua naye anafagia naye anapanga viti. Afu ndani kuna mabinti anapita pita naona hapa kuoa hapa kweli. Halo, naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Mwambie adhabu sio kitu kizuri, lakini kwa mtu wa rohoni aliyezoezwa kwake sio shida. Yaani ukizoea kupika, hata mama akisema pika mwenyewe, hakuna shida, kwani tutagombana kupika tu ugali wangu. Mama kaa nikupikie sasa, wewe unaingia jikoni, kwa mwanaume mwingine ni mzigo, ananiambia nipike mimi. Ugomvi mwanaume unagombana, mnapigana. Jamani, sasa njaa ya kwako, bibi hataki, pika mwenyewe, shida wapi? Si maisha. Si kama naongea na mtu. Si kama naongea na mtu. Yatakusaidia kesho. Kesho kama sio vitu vikubwa, amenisema. Yaani mimi kanitukane mama yangu. Hujawahi kutukanwa. Hujawahi kusimangwa. Aliyezoea kwamba hai vidogo tu. Hivi vidogo tu. Amen. Hajawahi kufinywa na mama yako na mkasi. Kuna mama yako anasema alikuwa akisikia kufinya, anachukua kisu, alafu anasikia kisu na ngozi mtoto kama nielewe. Watoto wako wamenyooka hivi. Kwa nini? Kuna adhabu ilipita. Haleluya. Kwa kikutana naye huko asema hakuna shida. Mbona nimezoea mama, hii ni ndogo hii. Wala impi shida, wala impi shida. Maana adhabu. Kwa wakati mwingine anazungumzia adhabu katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu Mungu akikupitisha ukipita kwako vinakuwa sio shida. Ukizoea kusemwa, ukizoea kusimangwa, wala uache kumwambia hapo wokovu, asikie tu kasema nacho. Namba kanisa. Kwani wewe hujasoma Yesu alisema? Kwa hiyo nani usiseme? Adhabu. Haja amezoea kudekezwa fulani. Nzuri, imba vizuri. Imba vizuri. Unashangaa, unaimba hiyo ni sauti lako. Unaharibu haribu hapa. Toka ni hapa. Wana pray, toka toka. Toka na kesho. Praise. Wana praise tuimbe. Unajua adhabu kwao sio kitu. Lakini wale hapo wanafahamu, wanaweza wakaimba Jumapili wasiimbe. Wala wasema mimi hatuimbi, tumefanya mazoezi hatuimbi. Tunaenda na wingu la Roho. Kwa tufanye nini? Tufuate na Mungu. Nimewajaribu sana nikasema sasa tunaenda pamoja. Haleluya. Wanajua akifika hapa toka saa 2 hapa tumeabudu Mungu mpaka saa 4:30. Tunamwabudu Mungu aliye juu. Ukizoezwa hayo wala huwezi kukwazika kwa sababu mimi kanifanyia hivi, umekwazika. Ukiona kwazika vitu vidogo, ujue wewe bado hujakutana na adhabu. Unamwambia Mungu njoo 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 Mungu, njoo njoo nipe adhabu. Yaani ukiona kwazika unakuwa ujue Mungu namuita aje akupe nini? Naongea na mtu. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Kwa wanafunzi wa Yesu ni mmoja tu aliambia huna ila ndani yako, lakini wote hao walikuwa mmoja peke yake anaambia huyu Mwisraeli kweli hawezi kupita kwenye moto, huyu tayari alishajipitisha mwenyewe. Halo, yaani kuna maisha ukishapita hata Mungu akupitishe, ulishajiweka hivyo. Yaani kuna watu hata kabla hajaokoka alishapitia hayo, Mungu alimpitisha kabla. Yaani ni chombo kizuri. Yaani anasema umemwona Mwisraeli kweli kweli. Hakuna kweli Mungu amesema Mwisraeli kweli kweli. Yesu aliona moyo wa Nathanieli akasema wewe Nathanieli ni Mwisraeli kweli kweli, usiokuwa na hila ndani yako, huwezi kupita kwenye moto, huoni mahali pengine. Wala kwa anagombea vyeo. Nina Petro na hata kwa mkubwa. Sogea, mimi Petro, mimi jiwe. Atakuumiza. Yakobo anasema wewe nina haki fulani. Mama yangu mwenyewe alishaomba kwa Yesu.
Nitakaa huku na huku. Nasema wanafunzi wanagombea vyeo. Asikii Nathanieli Mwisraeli kweli kweli, hana ila. Haleluya. Yaani yeye yupo tu anacheka. Jamani, kwa nini mnagombea hivi? Kwa nini Bwana Yesu maana cha muhimu sana? Yaani wewe kuita tu mtume, wewe uone kama ni heshima. Leo angalia maaskofu wanavouana, wanavyopigana, wanavyokulana kwa sababu ya vyeo. Utafikiri vinampeleka mbinguni ni kwa sababu hajakutana. Sio Mwisraeli kweli kweli. Mwisraeli kweli kweli hana hila. Mwisraeli kweli kweli hana kuzuna. Mwisraeli kweli kweli hana kuzila. Haachi chochote. Hata akitukanwa vipi anageuza tu. Nimekutukana. Oh, nisamehe. Njoo tu. Njoo. Nikome. Unikome kabisa kunisema sema. Mimi nimekusema, oh, nisamehe. Halo. Vipi wewe? Wewe vipi mwenzangu? Ukiitwa kikao. Niambie bibi harusi. Niambie. Wewe mimi nimekufanyia hivi kabisa ukanisema hivi mimi? Mtu anayelia. Kwa nini? Oh, nisamehe. Nimekosea. Nisamehe. Amen. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Umeona umezungumzwa hata kama umeonewa. Ni mume wako. Mume wangu nisamehe. Umekasirika. Nisamehe. Amen. Hata kama umeonewa, Mwisraeli kweli ambaye ndani yake amepitia, amezoezwa. Lakini mume wako hajawahi kusema chochote. Siku ukisema, hey, hey, mabegi yako. Mabegi. Mchungaji gani? Fanya fanya wewe mchungaji vinanga. Mchungaji gani wewe? Mchungaji gani wewe? Mchungaji gani? Mchungaji gani? Una upendo. Mchungaji gani hujali watu? Mchungaji gani wewe? Umenisema mchungaji gani? Hajawahi kusema. Hasikio baba amekasirika. Karudi kama mwanadamu. Mchungaji ni mwanadamu, anakasirika. Anaweza akapiga hata ngumi akakupiga. Ni kwa bahati mbaya kama mwanadamu. Halo, ni mwana? Haka ni mwanadamu. Anakasirika. Mchungaji gani? Ni mwanadamu, anaumia kama unavyoumia. Sasa kwa sababu hujawahi kuona ikitokea, mchungaji gani? Hey! Usibebe mizigo. Unajua leo bahari imefanya nini? Hata bahari inachafukaga. Ikichafuka kuwa mpole. Halo? Usipande meli kwenda Zanzibar wakati umesikia kuna upepo wa nani ule? Hadija sijui Hadija sijui.
Hidaya.
Hidaya. Oh, safari zote zilizuiwa. Hata kama walikuwa wamekata tiketi, waliambiwa usipite. Kuna Hidaya anapita. Leo ni siku za Hidaya huko barabarani. Wakajua Hidaya yuko anatamba. Akamwacha Hidaya, hata kama ulikuwa na haki kesho uende. Akakaa siku 7 ndio anasafiri. Hidaya ameondoka, maisha yanaendelea. Kuna wakati bahari inaweza ikachafuka kwenye ndoa yako. Subiri mawimbi yaishe. Kaa tu hapo, mavumbi. Ikiisha unainuka, safari inaendelea. Haleluya. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Kuna wakati wa Hidaya. Florida si nani sasa Hidaya sasa itoka wapi Hidaya? Washindwe Hidaya. Kwa Hidaya si nani mtu huyu. Sasa upepo na Hidaya wapi na wapi? Washindwe wao na mambo yao. Sasa tuyajui huko. Lakini alisema, imeandikwa. Lakini kama usome Biblia iliyoandikwa utalikuta wapi? Siliko humo. Kwa adhabu ni kweli ni ngumu, lakini ukizoezwa itakuletea utukufu wako mwenyewe. Kwa usichukie adhabu. Mwambie mwenzako usichukie adhabu. Usichukie adhabu. Kubali kupita kwenye moto. Moto hautakuunguza. Moto hautakuunguza. Kuna wakati unakosa nauli ya kwenda Mwenge, tembea kwa mguu. Tembea kwa nini? Huku naomba. Tembea kwa mguu. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unatoka Mpaka mwenge huko unakimya, nimemuona Bwana. Ni Mungu anapima upendo. Haleluya. Anapenda. Watu naacha eti kisha mvua. Mvua imenyesha mtu aje ibadani. Na huyu ni Mkristo kweli au anataka tu idaa akipita mvua hataki. Matope kwetu huku matope mengi. Hakuna kitu cha kunitenga na upendo nini? Unapokuja kanisani umeloa. Afu Biblia yako umechukua umeifunika funika. Yenyewe tu ndio iko salama alafu unaloa. Mungu anasikia anapiga makofi. Haleluya. Ni watakatifu wachache waliopo duniani. Wakati watu wanaogopa mvua za kukesha, huku hapa unapigwa na mbu, huku naomba, mbingu inapiga makofi. Amezoezwa huyu, haogopi mbu, haogopi chochote, haogopi maji. Ni muhimu Mkristo uishi hivyo, ndivyo Mungu anavyokutakasa. Twende kipengele cha pili, fimbo. Cha nne. Cha nne. Kipengele cha nne. Nafikiri umenielewa sasa. Tumeanza damu, tukaja neno na sasa tumemaliza na moto. Tuna kipengele cha nne, fimbo. Zipo tabia nyingine ambazo Mungu anaona mwanawe anakuwa nazo kwa ujinga tu. Hivyo ili kuondoa ujinga huo hahitaji maji wala moto, bali kiboko. Sema kiboko. Sema kiboko. Narudia kwa wanaoandika. Zipo tabia nyingine ambazo Mungu anaona mwanawe anakuwa nazo kwa ujinga tu. Hivyo ili kuondoa ujinga huo hahitaji maji wala moto, bali kiboko. Anapoona unafanya jambo fulani kwa makusudi na alisha kukataza hapo awali, fahamu pia kiboko kitapita juu yako. Tumalize kipengele hiki. Anapoona unafanya jambo fulani kwa makusudi na alisha kukataza hapo awali, fahamu pia kiboko kitapita juu. Nakumbuka nilikwambia dada yule, Mungu anamwambia bwana, funga ki. Usiende saluni, mimi nywele zangu. Nywele zangu. Unaenda saluni? Nenda. Kaenda, Mungu hapo ni kiboko. Hapa ngenda nini? Maana ujinga umefungwa na nani? Na fimbo ya nini? Ufanye nini? Sasa hivi tuangalie kitabu cha Waebrania sura ya 12. Fungua Waebrania sura ya 12 na mstari ule wa 5 mpaka wa 10, mmoja taratibu kwa mwingine.
Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 10.
Taratibu.
Biblia inasema, tena mmeyasahau yale maonyo.
Tena mmeyasahau yale maono
yasemayo nanyi kama kusema na wana. Mwanangu, usiadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie.
Ufanya nini?
Humpiga kila mwana amkubalie.
Umbembeleza. Ufanya nini? Ufanya nini? Kwa kuwa mmesahau. Si mmesema pale? Tena mmesahau yale maonyo yasema nani kama kusema na wana. Kuna maonyo Mungu anasema na wewe kama anasema na mtoto wake. Si ndio? Wewe Joshua, acha hiyo simu hapo. Unasikia? Usichezee simu yangu. Usichezee simu yangu. Anachezea, anambia okay. Baba anatoka nje na nini? Nikwambia usichezee simu, unielewe. Anakula na nini? Kwa sababu wakati anasema amesahau nini? Maonyo. Kwa ukisahau maonyo utarajia kupiga. Amesema umpige Bwana anayempenda, anayemkusudia. Endelea.
Mstari wa 6, maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye?
7, ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Kwa Mungu anapokutendea Bwana Yesu asifiwe. Endelea mstari wa 8.
Mstari wa 8. Basi kama mkiwa hamna kurudiwa,
Ni fungu,
ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali.
Ndio. Ishia hapo. Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambao ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. So mtoto ambaye anarudiwa na mama yake, ambaye sio mama yake, ananitesa, sio mama yako, anakimbia. Lakini mtoto wake niende wapi? Huyu ndio mama yangu, huyu ndio baba yangu, sina kwa kwenda. Halo? Lakini unapomuona mtoto wa haramu anakuona ni mbaya. Lakini kama wewe ni mtoto wa Mungu, mtoto wa halali, uko tayari kurudiwa. Bwana atakurudi tu, maana amekukumbusha umekataa, atakurudi tu. Lakini mwana wa haramu anakimbia, anapokutana na jaribu anaacha wokovu. Wokovu ile kama ndio umeshtaki. Bwana nimetesa sana, Bwana nimeomba sana, sio ni Mungu akinipe, mimi naviacha, mimi naviacha, mimi naviacha. Unajua huyu ni mwana wa Eti mama mtoto wako kumpiga akasema sio mama yangu, sio mama yangu, sio mama yangu.
haramu.
Unamwangalia. Lakini ukimpiga atalia yeye, afu mama ataanza kumbembeleza baadaye. Usije tena, mimi sipendi. Anajua. Lakini mtoto ambaye sio kwako, ukimwadhibu ataona unamuonea. Maana ni mwana wa haramu. Lakini kama yule amefundishwa, sasa huyu ni mama yangu. Mtu yeyote ambaye ni mkubwa kuliko mama yako ni mama yako. Mwana wa halali hawezi kukaa kwenye siti alafu mama mtu mzima hamjui amesimama. Mitoto ya siku hizi ni miana ya haramu, limekaa tu pale na simu. Siku hizi hao walifanya wamelala wanafunzi. Utakuta ndo kwenye kiti hajalala chochote. Sasa wewe unajua hajalala, unasikia Lugalo Lugalo Lugalo, shusha hapo, shusha hapo. Ametoka huko amefanya nini? Nani kama amsha Lugalo? Sio maana wafundisha. Heshimu kila mtu ambaye ni mkubwa kama mama yako, kama baba yako, ni baba yako yule. Mheshimu. Huyu ni mwana wa halali huyu. Kama huwezi kumheshimu mkubwa wako, mtoto mmoja anasema nitakupiga, nipige, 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 nipige. Anakimbia. Sasa leo watoto wa haramu wakisema kidogo wanataka wakimbie. Wakisema kidogo, huyu ni mwana wa haramu, mwana wa halali. Hata mume akisema, hata mke akisema, haifanyi akimbie nyumba, haifanyi aache mume watoto, bado ni baba. Hata mchungaji afanyeje, piga meme baba, piga upigavyo, wewe bado ni baba. Huyu ni mwana wa halali, amezoezwa kurudiwa, anajua namna baba anaweza kumkemea, baba anaweza kumuonya, baba haumchagulii maneno ya kusema baba yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naongea na mtu hapa. Mungu akupe neema uelewe haya. Mungu ni baba yetu. Kuna wakati anaturudi kama wana tunaposahau. Hata kama wachungaji, ukijisahau katika utumishi wako, Mungu anakuja anafanya nini? Anachapa kwa sababu umejisahau. Ila ukiwa mnyenyekevu, fimbo utaipata. Mtoto anayetii, anayesikiza maonyo hapigwi. Tena anafuata maonyo. Lakini kama ufati, Mungu atakuchapa. Twende 9, sikiza 9.
Mstari wa 9. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya baba wa roho zetu na
Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa kimwili walioturudi, nasi tuliwastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya baba zetu wa roho zetu na kuishi? Kama baba yako ulimstahi, hukumkana kuwa baba yako, inakuwaje leo Mungu anapokuonya alafu unamwacha Mungu? Inakuwaje leo askofu wako au mchungaji wako anapokuonya unamkataa? Si vizuri sana kujitia. Huyu baba wa kimwili unamheshimu, lakini hana mbinu ya kupeleka. Vipi baba wa kiroho ambaye yeye amepewa dhamana ya roho yako? Vipi Mungu mwenye mbingu ambaye amepewa dhamana ya roho yako? Hauoni kwamba unajitia matatizo mwenyewe? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kama baba wa kimwili, mama wa kimwili, unaweza kumtoa kwenye kiti, unaweza ukamheshimu, unamkuta.
Mama mzee ambeba kuni, unapita hivi hivi, huwezi kumsaidia, kisa sio bibi yako. Unamkuta mbaba. Fundisha watoto wako kuheshimu wakubwa. Mnanielewa wanangu? Kuheshimu baba wa roho zetu. Mungu kama ni watoto wake, kuna wakati wa kurudiwa. Twende 10.
Mstari wa 10. Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe.
Yes.
Bali yeye kwa faida yetu, ili tuushiriki utakatifu wake.
Umeona? Yaani yeye kumbe ni kwa faida yetu. Sema kwa faida yetu. Sema kwa faida yangu. Kumbe kurudiwa na Bwana ni kwa faida yako. Lakini wale baba zetu wa muda ambao nimesema walikuwa watuamsha asubuhi, wanafanya kwa muda kama alivyopenda mwenyewe. Lakini huyu Mungu anapoturudi ni kwa faida yako, ni kwa faida yako. Pigia Yesu makofi, mtoto wa Mungu. Yaani kurudiwa na Bwana ni faida yako. Kuna wakati kuna fimbo itapita kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, kwenye mwili wako. Kuna wakati fimbo inaweza ikapita, lakini kwa faida yako, ili akutengeneze, ili akusafishe, uwe mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Mwenzio akilala unamsukuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa upendo, sio wewe. Akaja ngumi ukashangaa. Hebu soma Mithali 22:15, twende eneo la mwisho la pepeto. No, ni 5.
Kitabu cha Mithali sura 22 na mstari wa 15. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali.
Sema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Mwambie mwenzio, wewe kama ni mtoto wa Mungu, fimbo ya adhabu itauondoa. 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 Kuna tabia zingine haziondoki ila kwa kusema. Tena kusemwa sio wapi, mbele za watu. Hujanielewa? Nasema kuna tabia zingine haziondoki bila kusema. Nini? Unamwambia mtu siku ya kwanza, unamwambia, unaongea naye, unaongea naye, unaongea naye. Siku akikosea mbele za watu ukaisema, inakuwa kama moto. Akasema, hekima gani? Kwani usiye nyumbani? Kwani usiongelee nyumbani? Ukanisemeza watu. Lakini kesho haitarudi. Amen. Mwambie fimbo ya adhabu inaondoa ujinga kwa mtoto. Andiko hili huwa tunalifundisha tunapoweka wakfu watoto, kwamba huyu mtoto wako tunamweka wakfu kwako. Mungu anasema usimnyime nini? Mapigo. Umesahau wewe kwa Mungu ni mtoto. Kwa Mungu hakuna babu, bali wote walio nini? Alifanya nini? Wakufanya nini? Wakufanyika watoto wa nani? Watoto wa nani? Mwambie kwa Mungu hakuna babu wala kaka, wote ni watoto. Kwa anapotaka kuadhibiwa, maana askofu anaadhibiwa, kikongwe anaadhibiwa, wote kwa Mungu ni watoto. Kwa hiyo kama ni mtoto wa Mungu, ni mtoto wa halali, uwe tayari kuadhibiwa na Bwana, maana anakurudi, kwa sababu ujinga umefungwa ndani yako. Kuna mambo Mungu akikuonya, nimesema hii inatokana na kwamba anakuonya mara ya kwanza, anakuambia acha mara ya pili, anakuambia acha mara ya tatu, anaona umuelewi, anaona umsikie, anaona okay, huyu si mimi namsumbua. Atokea na nao pia watumishi wa Mungu, unapita kuna chochoro unakutana na roba ya achia simu, achia simu, chukua, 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 chukua. Halo, mmenielewa? Kubali kurudiwa, uepuke viboko. Bwana asifiwe sana. Twende kipengele. Kwa nikasema ujinga huondoka kwa fimbo. Iko fimbo ya Mungu kwa watoto wake. Kama hizo fimbo Ujinga huondoka kwa fimbo, ndio mujibu wa Biblia. Sasa Mungu ana fimbo zake, anajua anavyopiga. Kila mmoja anapiga kwa fimbo design tofauti. Kuna kadogo, mdogo, kuna likubwa likubwa, ni kama mtu wa miaka 20 wewe huwezi kumpiga na kafimbo yake kadogo kama mtoto mdogo. Mtoto wa miaka 3, 5 ana fimbo yake. Wa miaka 10 ana fimbo yake. Kwa hata wewe kwa Mungu fimbo zimetofautiana. Kosa nafanya wote mnafanya kosa lile lile, lakini kaangalia wewe adhabu yako. Maana wewe ni mtu mzima. Hivi leo mtu mzima binti wa miaka 20 ukasikia amenani kwenye nani hivi kweli, niambie. Haumwi hafanye chochote, ile kaona tu uvivu kwenda wapi? Utamwacha. Fimbo zake hizo. Lakini mtoto mdogo kwa mfano Blessing akananana, unajua kwa nini ufanye hivi? Itachukuliwa fimbo tofauti na ya miaka 20 au 30. Kwa hata kwa Mungu pia fimbo zimetofautiana viwango kutokana na uelewa na kiwango chako cha kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kosa unalofanya huyu kafanya hivi, lakini akifanya huyu hapa kosa lake ni kubwa, kwa sababu huyu ni mtu mzima kiroho, huyu ni mtoto mchanga. Na kuna mengine Mungu hata watu wachanga Mungu anayaacha kama haoni. Anafanya kama Mungu hamuoni, kafanya wewe ambao umezoezwa. Kwa kuna wakati Mungu anataka tukue kiroho, uongezeke viwango vya rohoni. Ukiendelea kufanya mambo ya kitoto kidogo wakati wewe ni mtu mzima, Mungu atakutandika kwa sababu bado ni mtoto mchanga. Ila ukiwa mtu mzima utaongea kama mtu mzima. Haleluya. Unasikia maonyo, umeelewa, mambo yanaisha. Lakini jambo lile lile narudia mara 1000 utapigwa. Twende jambo la tano, pepeto. Usichoke. Naona watu wanachoka. Ni muhimu upate haya ya kusaidia. Andika pepeto. Yohana Mbatizaji kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu aliandika maneno haya kuhusu Bwana Yesu. Tuangalie Mathayo 3:11 na 12. Mathayo 3:11 na 12.
Kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 11 na 12. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa nini? Na kwa moto. Mnakumbuka Roho Mtakatifu na kwa moto. Twende 12. Ambaye pepeto, sema pepeto. Pepeto lake liko mkononi mwake, naye atausafisha sana, sio kidogo, atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayapepeta motoni usiozimika. Bwana ana pepeto mkononi. Sema pepeto mkononi. Pepeto mkononi. Yesu akija kwako, fahamu kuwa mkononi ameshika pepeto pia. Yesu anapokuja kwako, fahamu mkononi ameshika pepeto pia. Na wewe utawekwa juu yake. Fahamu ya kwamba anakuja na pepeto na wewe utawekwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anajua kabisa ulipo wewe makapi pia yapo. Anajua kabisa ulipo wewe makapi pia yapo. Kuna watu hawaandiki wanafikiri ugali nyumbani sasa. Andika pointi za muhimu za kusaidia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anajua kabisa kwamba ulipo wewe na makapi yapo pembeni yako. Uliotoka nayo huko shambani, ulimwenguni. Hivyo ili kukutenga nayo utaanza kupepetwa kama vile ngano, utarushwa juu, utashushwa chini, utarushwa juu, utashushwa chini, utarushwa juu, utashushwa chini. Kila kirusha namna hii, kila kirusha namna hii, pa Chini, vitu vinaondoka. Halo? Utarusha, maana najua ulipookoka umetoka shambani duniani, una makando kando. Halo? Kuna makapi yako mengi, umetolewa shambani, mmeokolewa wote, mmekuja na makando kando. Anasema atausafisha sana uwanda wake. Yaani Mungu ni mwangalifu, ameshika pepeto mkononi. Kuna vitabia uko navyo, kuna roho uko nazo, kuna mambo uko nayo, umeokoka nayo, umekuja nayo kwa Yesu, alafu unataka Mungu akutumie, unataka uingie mbinguni. Ana pepete, anapokuwa anarusha, akirusha juu wanakuja chini, anarusha wanakuja chini, anarusha. Kila anaporusha kuna vitu vinaondoka. Nitaka leo nije na pepete, nimesahau nyumbani, ili niweke uchafu pale uone ambavyo wakati anapepeta. Kuna wengine hawajui upepete, sio siku hizi kila kitu kimekatwa. Mama hawataki kununua nyungo nyumbani kwa sababu kila sokoni wakatia nyanya, wakatia kachumbari, vitu vyote wanataka kukatia. Amen.
Amen.
Pepeto ni kama ungo, sema ungo.
Ungo.
Sema ungo.
Ungo.
Au sinia.
Au sinia.
Ukiweka pale maharage, ukiweka pale mahindi au mchele, unaona pe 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 pe. Anapokaa namna hii ndio maisha ambayo Yesu umewekwa hapo. Kuna wakati Mungu anataka aondoe hasira, anataka aondoe kiburi, anataka aondoe tamaa, uvivu, atakurusha, atakurusha mpaka hakikishe umesafishwa. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi kama unanielewa. Utarushwa juu, utarushwa chini. Huwezi kuachwa utulie. Lengo ni kuhakikisha makapi yote yamepeperushwa. Hata kuacha utulie, atakurusha chini, juu chini, juu chini, juu chini, atapepeta mpaka hakikishe makapi yote ndani yako yameondoka, ndipo atakuacha. Pigie Yesu makofi tena. Iwe ni watu, ataruhusu watu wakupepete. Anaweza kutumia watu kukupepeta. Wanainuka watu kusema vibaya. Nataka ni watu wanawatumia mme, mke, ndugu, bosi, mchungaji, yoyote yule, ili kuondoa kiburi atakitumia ili kukupepeta. Lakini anataka kupitia vitu, Bwana kuondoa vitu vyako vyote, akapepeta. Shule viela benki, unalinga, tolee Mungu, hataki. Fanya hiki, hataki. Anaona okay, subiri nini? Analeta ugonjwa, analeta shida, analeta majaribu zote, unabaki kama ulivyo. Kwa anaenda kutumia vitu vyako ulivyo navyo kuondoa hicho kiburi. Utaona tu unapelekwa mbele, unarudishwa nyuma. Baadaye akishaona ni ngano tu imebaki chini, hapo ndipo anapokuacha, unaanza kuona ushwari. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Hii ilimkuta pia Ibrahimu. Alimtoa huru ya Ukaldayo, Kanaani, mara anakimbilia Misri, mara anarudi, mara anaenda, mara baadaye Mungu alimpa pumziko baada ya kuona wote waliokuwa wameshikamana naye hawako naye. Bwana asifiwe sana. Ibrahimu pia alipitia baba yetu, akaenda Misri njaa, akaenda siku ya Abimeleki, akaenda wapi, mpaka wote wakina Lutu ambao walikuwa wamepatana naye walipokuwa wametoka, amebaki peke yake. Anaweza akatumia, anaona una marafiki wengi, akaamua kuwapepeta hao marafiki watoke. Mungu anataka aseme na wewe, muda wote uko busy, muda wote uko busy, muda wote uko busy. Atatumia pepeto lake, atakupepeta. Akiona umebaki mwenyewe, akiona umebaki salama, ndipo anaanza kuja kusema na wewe. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo usishangae kutokuwa na utulivu katika nyakati fulani za maisha yako ya wokovu. Andika pointi, usishangae kutokuwa na utulivu katika nyakati fulani za maisha yako ya wokovu. Wakati fulani unafanikiwa halafu unarudi chini. Wakati fulani unapata amani kote kote, ghafla inaondoka. Utakuta wakati fulani unafanikiwa miezi mitatu minne, mara umerudi chini, unasio na amani, mara huna amani. Vitu hivi ni vinavyotokea kwenye maisha ya Kristo.
Unapata ghafla tena unapoteza. Tulia tu, kuwa na amani ndani ya Kristo, utakuwa tu imara, wala hivyo misukosuko haitakuwepo tena. Ni kwa nini iwe hivyo? Ni kwa sababu makapi yamepeperushwa. Pigie Yesu makofi. Nimalizie kipengele cha sita cha dawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dawa. Hebu soma Marko 2:17.
Kitabu cha Marko sura ya 2 na mstari wa 17. Biblia inasema, Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi.
Yesu ni tabibu, yeye ni mwenye dawa. Sema Yesu ana dawa. Yesu ana dawa. Yesu ana dawa. Maovu mengine unayoyafanya yanatokana na magonjwa na majeraha ya rohoni. Anajua hali yako, hivyo anachokifanya ni kukutibu yeye mwenyewe. Ndipo hapo unaposhangaa tu mwingine anatokwa na mapepo yaliyokuwa yanamsumbua, ni dawa ya Yesu. Amen. Unapookoka unakuwa na vitu vingi. Yeye ndio mwenye dawa, anajua akupe dawa gani ili kukutibu. Anayo dawa ya kukusaidia utoke hapo. Hiyo itakufanya uwe salama, uwe mzima, uwe na afya kiroho. Afya ya kiroho haitokani na vitu vingine, inatokana na dawa Yesu atakupa ili uwe salama. Kwa sababu tabibu mkuu ameshamponya ambaye alikuwa hana huruma. Hebu tuangalie Ufunuo 3:18. Tumalizie hiyo andiko. Ufunuo 3:18. Ufunuo 3:18.
Sura ya 8 mstari wa 13, kitabu cha Ufunuo. Yeye aliye na sikio na asikie.
Sikia.
Na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
3:18, 3:18. Unasoma ngapi? Ufunuo 3:18.
Ufunuo 3:18. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako.
Yes. Sikia. Na dawa ya nini?
Ya macho ya
Iko dawa. Nunua, nakupa shauri, nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Hivyo wewe kama mwana wa Mungu tambua yote haya yatapita katika sehemu fulani ya maisha yako. Usizani kusafishwa tu na damu ya Yesu ndiyo basi. Utatakaswa na hiyo. Ni katika maisha yako yote. Haiwezekani mtu akaokoka ambaye amekuwa amepokea Roho Mtakatifu maisha yake yote, yule yule wa zamani. Hivyo si kanuni. Mtu anaokoka anabaki yule yule. Ukiona Mkristo aliyeokoka ana miaka 10 bado anafanya dhambi, bado hajui kuomba, bado ana hasira, amekataa kupitia hivi vipengele. Amekuwa Mungu anataka uone badiliko. Ulipokuwa umeokoka, ulikuwa una tamaa, ulikuwa una hasira, ulikuwa huwezi kufunga. Kila siku, kila mwaka anataka uone badiliko. Amen. Unapokubali kama mwana ukapitia hizi kanuni 6 za kutakaswa, utakuwa kiroho, hautakuwa yule yule. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Mwambie mwenzio ukubali utakaso. Ukubali utakaso au usiwe Mkristo kabisa. Yaani kama hutaki utakaso wa Mungu, basi Ukristo usiwe Mkristo. Acha Ukristo, uwe mpagano wa kawaida. Lakini kama unataka kuwa Mkristo, kubali utakaso wa Bwana. Ana vipengele ambavyo atapitia. Naomba usimame. Kwa sababu hiyo viwili huenda sambamba, wala viwezi kutenganishwa. Huo ndio upendo wa Mungu. Utukufu na heshima ni vyake milele na milele, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Nataka usimame, tusimame wote. Tusimame wote. Mwamshe hata aliyelala, mwamshe. Simama wote. Tumekuwa na maombi asubuhi. Nataka umwambie Roho Mtakatifu. Na mimi kuna wakati ulikasirika. Kuna wakati ulinung'unika. Kwa nini napitia haya? Nimekufundisha. Wewe Mungu, asante kwa sababu mimi ni mwana. Nimekubali kuwa mwana. Niko tayari Bwana, nifanye utakavyo. Ili unifanye chombo chako. Unifanye kuwa safi, nilioshwa na damu yako. Sema ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika damu ya Yesu. Nimeelewa neno lako. Pale uliposema wote waliompokea uliwapa uwezo wa kufanyika watoto wako. Nami ee Bwana nimefanyika mtoto wako. Nami nimejifunza hatua zako sita ambazo Bwana huzitumia kuwatakasa watu wako. Kama ulivyosema, iweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Kumbe ee Bwana, utakatifu ni hatua. Utakatifu ni hatua. Ili nifike niwe mtakatifu kama ulivyo, niko tayari kupitia hatua zote hizi sita kwa utukufu wako. Kwani moyo wangu unatamani kukuona, unatamani kukaa na wewe siku zote za maisha yangu. Nisaidie Bwana, unirehemu pale nilipolalamika wakati nikiadhibiwa, pale nilipolalamika nikipita kwenye moto, pale nilipolalamika wakati napepetwa, nalinung'unika nikalalamika. Unisamehe Bwana, unisamehe Bwana, unisamehe Bwana. Natubu leo, naungama dhambi ya manung'uniko na kujuta na kulalamika. Unisamehe Bwana, damu yako inioshe, inisafishe, inioshe, unitakase, unitakase kwa jina la Yesu, ili niwe chombo kikufaacho kwa kila kazi iliyo njema, iliyo njema. Ee Bwana, nifanye kuwa chombo kikufaacho kwa kila kazi iliyo njema katika jina la Yesu. Hebu omba dakika tatu kidogo, omba dakika chache, mwambie Yesu, nifanye chombo chako, nirehemu Bwana, pale nilipolalamika, pale niliponung'unika, nisamehe Bwana. Mwambie Yesu akusamehe, mwambie Roho Mtakatifu akutie nguvu, utembee na wewe. Wakati wa kupepetwa usije ukawa makapi, wakati wa kupepetwa utafahamu wokovu ni upi, nani ameokoka, nani hajaokoka. Ni wakati wa majaribu, wakati wa majaribu wainue Wakristo, wakati wa majaribu waondoa ngano waliojiingiza kwa siri. Wako watu makanisani wanasema wameokoka, wako watu makanisani wanajiita wameokoka, wakati wao ni makapi. Usipambane na makapi, huwezi kujua huyo naye ni kapi, wewe ni ngano. Kubali kupepetwa, mwambie Yesu, mimi ni ngano, nisitoe kwenye pepeto lako, mimi ni ngano. Watoto wote wa Mungu wapo kwenye pepeto lake, wamewekwa humo, wanasafishwa kila siku, wanatakaswa kila siku, wanatakaswa kila siku. Kaa kwenye pepeto, kaa kwenye mafundisho ya kweli, kaa kwenye mafundisho ya kweli, jiunganishe na utumishi wa kweli wa Mungu, jiunganishe, kaa kwenye mafundisho ya kweli, kaa mikononi mwa Yesu, kaa mikononi mwa Yesu. Yesu anapepetwa. Oh, katika roho Yohana akatabiri akasema, ajaye nyuma yangu anapepetwa mkononi, anapepetwa mkononi, naye atawapepeta kama ngano, maana atausafisha sana uwanda wake. Huo ni uwanda wake, mbingu ni ya kwake. Wanaoingia mbinguni, yeye aliko huwasafisha, huwatakasa, ili ufae kuingia mbinguni. Kubali kupepetwa, kubali kutibiwa. Ana dawa ya mahitaji yako, ana dawa ya tabia yako, ana dawa ya uonevu wako, ana dawa. Yesu ana dawa. Mwambie Yesu, na ugonjwa, na ugonjwa wa hasira, na ugonjwa wa tamaa, na ugonjwa wa kiburi, na ugonjwa wa kutokusamehe. Huo ni ugonjwa. Yesu anayo dawa. Mwambie Yesu, nipe dawa ya kuponya kidonda changu, kuponya majeraha yangu. Oh, nashindwa kusamehe, nashindwa kuachilia, nashindwa kutoa, nimekuwa mwizi, sio mwaminifu wa fungu la kumi. Yesu, nipe dawa. Yesu anayo dawa, nitake dawa kwa Kristo. Arabashente Hapo neno lako limesemwa jioni ya leo, mchana wa leo. Zungumza na kila mmoja.
Endelea kuzungumza na Mungu, endelea kuyataja yote sita ambayo umeyasikia na kumwambia Mungu, nitakase, nitakase kwa damu yako, maana ni damu yako pekee inayoweza kusafisha na kuondoa kila aina ya uchafu, uchafu ambao hauwezi kuondoka kwa sabuni za kawaida. Damu yako Yesu ndio inaweza kunitengeneza na kunisafisha. Jiachilie mbele za Mungu, mwambie damu yako inaweza, hakuna kitu inashindwa. Mwambie Yesu, nitakase kabisa, nitakase kwa neno lako. Yesu akasema, nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nilowaambia. Mwambie Bwana, neno lako liondoe asili ya dhambi ikayo ndani yangu. Yawezekana ndani yangu iko asili ya dhambi ya hasira, dhambi ya uongo, dhambi ya kiburi, dhambi ya majivuno, dhambi yoyote ile. Wewe ndio unajua asili iliyoko ndani yako. Mwambie Mungu, najiachilia kwako. Mungu, najiachilia kwako.